Aya, muda wa banda, tuingieni bandani.
Wewe Au bado sijaongea kibabe?
Au bado sijaongea kibabe? Wapi hapo? Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video. Wewe
Kwenye banda pindi ndo linaanza, steering mtu imara, funga mkanda.
Banda la video.
Pindi ndo tunaanza, steering mtu imara, funga mkanda.
twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video.
Naitwa Mwamba Kachilo on this one.
Wewe banda la video. Yeah.
Vitu kama hivi uweze kupata Afrika Mashariki na Kati, utaviona kwangu hapa.
Yo, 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 what up? This is Diamond Platnumz and you're watching Wasafi TV na hii ni banda la video na mtu imara Mwamba Kachilo on this one. You already know. Danger.
Banda la video.
E bwana gang, mambo vipi? Nasema tuwalete tusiwalete. Hili ni banda la what gang? Oi kaka Aida, mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Umekutana nao kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku on Wasafi TV. Kaka Aida, ili hapa linaitwa Imara Gang, ni kilikoki linakokika. Nasema tuwalete tusiwalete. Yes, bana tumekutana hapa kuangalia video ya kwao Fresh Boys. Unyama ni mwingi gigi ya leo. Kwa idhini na mamlaka aliyenipa director Sesa Mzomboko. Hatari sana, akaniambia Mwamba Kachilo njoo location waoneshe watu vitu ambavyo hawajaviona bana. Hii hapa inaitwa manake nini? Asa manake nini? Mimi nimeanza hapa afu mtu ameshikilia remote control. Asa manake nini? Apewe mtangazaji ndugu. Weka ngoma tuangalie hiyo. Unaitwa nani kwa majina? Betty White. Play ngoma.
Hakuna atakwambia unaweza, ila ukipata njisogeza. Ndo hawa hawa najaza meza na demu nempa fedha, si ukubule tuna mega, akija kwako anajikweza. Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Najua kama najua, tell me something new.
Banda la video.
E bwana gang, mambo vipi? Nasema tuwalete tusiwalete. Hii ni kama kawa au kakaida. Yes, hilo ndo chupa ambalo limetufanya tukae sisi hapa hivi. Tumekaa kitako haswa na inabidi tuliangalie hili chupa kwa jicho la tatu, tuliangalie hili chupa lilishutiwa katika location gani. Inabidi pia tuangalie changamoto ambazo zilitokea kwenye hii video. Sasa right about now nataka tuende sehemu moja inaitwa location. Location ilikuwa ni hapa hapa mjini Dizim, Dar es Salaam. Na hawa watoto bwana, mzazi wao ni anaitwa Country Boy, Country Wizzy. Yeye ndo akasema bana, mimi ndo I am Music, nataka mfanye vitu kwa uweledi, muende mjini kwa uweledi. Ndio maana watoto tumewapokea. Tumewapokea, tujawapokea. Sawa, sasa right now nataka twende location tukaangalie. Hii video imeshutiwa sehemu tofauti tofauti, lakini ni hapa hapa Dar es Salaam. Allow me to take you to the location, to the location, to the location. Kwa hiyo kuna ala na elo hapo. Mtangazaji gani una matatizo ya ala na elo?
Yo, yo, what's poppin', everybody? I'm your co-host for today. Naenda kwa jina la Baba, yule boy, Country Wizzy Gaddafi one more time. The father of new generation, Baba of Fresh Boys, yo. E bana, hao wanaitwa Fresh Boys. Hapa tuko na T-Boy Millie, au vipi? Tuko na Grand Jeezy, what's poppin', aka Jesus, na tuko na 6 Too Good, au vipi bwana? Mmoja hajafika 10K anaelekea location, so watakutana juu kwa juu. Leo nakupiga chupa lao rasmi la Manake Nini. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri, imepokelewa vizuri sana. I'm glad na support ambayo nimeiona kwa watu wote ambao wameweza kushare hii kazi. So madogo leo wako tayari kama unavyoona, wanaenda zao kufanya video yao. Cha msingi tunaomba support video ikitoka, wasapotiwe, wanahitajika kwenye game, wanahitajika na familia zao, ku approve, kuwapa furaha kwa kile ambacho mmekichagua. So let's do this, man. Wewe nataka kujua kwenye hii video umepangiwa scene gani? Yaani unataka kwenda kufanya kitu gani? Au ni surprise mpaka video itoke?
Mi kwanza kuna lisini, unajua masini yale ya white screen ukivaa makalakala haya kubabeki kwanza unang'aa kinoma. Kwa hiyo mi pale lisini langu kwamba itakuwa kama Piga maphotoshoot fulani hivi nini, mnyama fulani, chagua chagua manguo kibao, si unaelewa? Lazima ning'ae zaidi yako faza. Humu lazima nikufunike. Mnyama mwingi.
Sawa.
Banda la video.
Wewe mwenyeji wa mkoa gani?
Mi ni hapa hapa ndo maskani nyumbani, wazee wako hapa hapa, lakini nimekukua na kukulia, nimekulia Shy Town.
Shy Town. Wewe mwenyewe Dodoma hiyo fulani, mitaa gani kule?
Dodoma, Dodoma. Yule Nkungu fulani.
Aish, yani mtaani kwake na mtaani kwangu ni mtaa mmoja. Sasa ni watoto wa Nkungu wamekutana kione leo. Hatari. Yaani sasa kituo kipi pale kwenye daladala kwa mfano?
Nkungu chama pale.
Aish, boda. Bwana wewe mwenetu?
Mimi nimekuwa nimezaliwa hapa hapa Dar, ila nyumbani Iringa.
Unaona shughuli akizingua tu hasira. Ala, mwenzako huyo. Na mwenzetu huyo ambaye ndo dakika 10 15.
Yule hapa da mixer Dodoma.
Ndo maana. Yaani mtu Dodoma da, we DD zote. Bana kaa kawaida.
Banda la video.
Bwana gang, mambo vipi? Gang gang. Bana, nafikiri umeshaiona location husika. Nataka sasa hivi nikutoe huko location nikupeleke sehemu moja inaitwa Changamoto, Changa what gang. Changamoto bana ziko mahali popote, sehemu yoyote, huwezi amini. Wewe mwenyewe wakati unasuka hizi ulipata changamoto. Kwa haraka haraka unaikumbuka changamoto? Ilikuwepo ipi? Unavuta nywele, unasikia shughuli hiyo ni changamoto hiyo. Bana, sasa nataka twende sehemu moja tukaangalie changamoto ambazo zilizotokea. Sehemu yoyote, mahali popote mnapokuwa mpo kundi, kuna mtu mmoja lazima atakuwa na tabia yake na mwingine ana tabia yake na mwingine hivyo hivyo. Sasa katika hili kundi kuna mmoja anaambiwa yeye ni mzito, huaga anachelewa muda wote. Bana tunashuti saa 10, yeye ndo nakuja, yani naiona Kimara. Ya nini Kimara? Sisi tulitaka tukuone hapa location. Bana tunamcheki director sasa, mimi niliona niende location nyumbani kwao kabisa yani, ambapo wanatokea pale alafu tuende huko. Changamoto iliyotokea sasa, watatu wamekamilika, mmoja hayupo. Anapigiwa simu anasema nakuja, nipo kona ya Kawe. Naambia kunja basi kama upo kwenye kona ya Kawe. Bado yani napaona hapa, yani nyumba naiona. Fika ingia, nipo getini ingia. Kwa hiyo ikabidi yani mpaka tuondoke pale hajafika. Ngoja sasa tuwaoneshe changamoto ambavyo ilivyokuwa. Hili ni banda la What Gang. Kama nilivyokuambia, una members wako wanne, lakini mmoja bado hayupo. Unasikia huko mpaka saizi anapigiwa simu hapatikaniki. Hatari.
At the moment. Please try again later.
Tabia mlipo tabia zake tatu.
Hajawahi kuwahi.
Hajawahi kuwahi, hiyo ni moja. Ehe, mbili.
Muongo kinoma. Hapa naweza tukamcheki akipokea hapa, akipatikana. Naweza kuambiwa niko hapa mwanangu nakaribia.
Hapo mimi huyu anaweza kaambia yuko, huyu anaweza kaambia yuko Ubungo, mimi nampigia na naambia niko Mbezi hapo Makonde. Huyu muda huo anampigia.
Sio kweli mwanangu.
Au umetoka?
Tunakusubiri wewe tu hapa.
Nakaribia, tutapita Mwenge tuko road hapa.
Dakika ngapi?
Oi.
Unacheka?
Dakika ngapi?
Naam.
Dakika ngapi? Dakika ngapi?
Dakika kadhaa tu za Mwenge 10 yani. 15.
Ehe.
Nipo kwenye boda mwanangu.
Unafeli mwanangu.
Kweli nishapita Mwenge ya Mungu sitanipa.
Mbona nakupigia upatikani?
Mbona simu imefanyaje kwa mbona hatukupati?
Nimepita kuna akawe hii hapa.
Mwenge hiyo umefaa mzee.
Nakwambia tumeshapita. Hebu sikilizieni.
Namba yako haipatikani.
I say hili kweli kundi hili.
Banda la video.
Sasa manake nini director anapigiwa simu?
Okay. Manake
Sasa Mzamboko.
Mzee wangu.
Inakuwaje baba?
Kama shwari.
Bana fresh, mimi nipo hapa na Fresh Boys kasoro mmoja.
Kasoro nani tena ametuweka?
Ngoja Country Boy yupo hapa pia naye anakusikiliza, tupo katika chombo cha Wasafi sasa.
Mzamboko.
Tupo naye, tupo naye.
Bwana director. Bana sasa vijana hapa ndo wanataka kwenda kushuti na watu wa bara wamekuja hapa, wenyewe kwa mtu imara, banda la video limekuja hapa sasa, wanataka kuondoka waende zao location, lakini 10K hapatikani. Sasa hiyo video inashutiwa vipi?
Banda la video.
Nasema tuwalete tusiwalete? Hatari sana. Nafikiri umeona changamoto, umemwona pia Country Boy. Country Boy amesema kwamba mi siwezi kuenda nao watoto mpaka location wanaposhoot video na nini. I'm old enough. Kuna watu tayari ambao wanawasimamia watoto. Kwa hiyo walienda location na managers wao wengine. Kwa hiyo Country Boy naye alikuwa anaenda katika mizunguko. Aliniambia sio mihangaiko, ni nini? Unajua kuna tofauti kati ya mizunguko na mihangaiko. Hebu jiulize wewe mtazamaji, wewe unahangaika au unaendaga kwenye mizunguko au ya kwako wewe ni mitikasi? Inapokuwa mitikasi sasa ndio inakuwaga shida hapo. Bana gang, mambo vipi? Safi.
Banda la video.
Bana Fresh Boys wanashuti, maana yake nini?
Yeah.
Nikasema sasa maana yake nini mimi nikutane nao location, inabidi nianzie nyumbani. Wanashuti na nani?
Wanashoot na Director Sesam. Director Sesam ni director mmoja mzuri sana. Amefanya pia vitu vikubwa sana ndani ya watu hawajamtambua. Dogo amefanya kazi na kina amepiga project zaidi ya 4 na Nigeria kina nani, ameshafanya na kina Wizkid, amefanya na huyu Bella Shmurda, amepiga na watu wengi sana. Ni dogo ambaye ana jicho kubwa sana, ingawa tu bado Watanzania kama hawajamtambua sana, nadhani hajafanya production nyingi sana za Wabongo. Amefanya na Mabantu pia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nadhani mimi nilimuona anafaa kutokana na vijana ni new generation, umeelewa? Lazima wapate pia kijana mwenzao ambao wana ile same IQ ambao wanataka kutoka nayo wote. Kwa hiyo Sesa ndo alikuwa chaguo lao vijana, sababu niliwauliza hao mnamtaka director gani ya nyimbo yenu? Wakamchoose Sesa, tukaongea naye kwenye budget, tukakubaliana. Now they're ready to go. Nimeambia waende, mimi sitaki kujua wanachokishoot.
Kwa hiyo
Nimeambia nataka nione video ikiwa noma.
sawa, kwa maana hiyo yani mbona naona na tayari naona nuru umepoa. Wewe uende location.
Hapana, mimi naenda kwenye mizunguko yangu ya kila siku.
Wewe unakwenda mwenyewe?
Mizunguko yangu ya kila siku.
AKA mihangaiko.
Mimi sihangaiki, naenda kwenye mizunguko tu. Nazunguka miseli yangu bwege.
Nakubali.
Banda la video.
Bwana gang, mambo vipi? Nasema tuwalete tusiwalete? Yes, kaka Aida, right now tunaenda sehemu moja inaitwa Critics. Tunaenda kuiangalia video kwa jicho la tatu. Tunaigeuza nje ndani, ndani nje, kati, mwisho ukingoni. Kila sehemu tunaenda kuangalia makosa madogo madogo ambayo yalijitokeza. Hakuna kazi yoyote ya sanaa ambayo inaweza ikafanyika alafu eti ikawa tu ni perfect. Kazi yoyote ya sanaa ina makosa, kazi yoyote ya sanaa inaruhusiwa kukosolewa. Tupo hapa kwa ajili ya kukosoa video ya kwao Fresh Boys. Director Sesa Mzomboko, tunaingia kazini jioni ya leo. Inaitwa Critics kwa Kiswahili, kwa Kizungu inakuwaga Cri What Gang. Wewe.
Oya mamba. Pale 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 stop dakika ya kwanza pale. Twende mbele. Sekunde 41 hapo.
Hapa.
Ehe, hapo hapo. Hapo mwamba tumepiga mwanangu. Unajua tumepigwaje? Wiper.
Nini? Wiper, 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 wiper wewe leta ndio hilo.
Wiper zina sheki kwenye kioo ikiwa hamna maji pale, hamna mvua. Umeona eh? Hao wanangu nazengua. Si unaona kabisa kitu kile pale?
Hebu naomba ngoja ngoja ngoja. Wewe umesema sekunde ya ngapi?
Dakika ya kwanza sekunde 41.
Okay. Dakika ya kwanza.
Sekunde 41.
Okay. Kwa hiyo amewasha wiper, ingalikuwa kwamba
Hamna maji, hamna mvua, hamna unyevunyevu, hamna baridi.
sio kwamba swala zima la vumbi hilo.
Ah, mwanangu vumbi. Vumbi usiku.
Yaani hapo kwa hiyo nyinyi mnazungumza wazoefu wenye magari, si ndio?
Ah, hatuna magari lakini vitu tunavijua kidogo.
Okay. Mimi nadhani itakuwa ni mbwembwe za msanii dereva. Aliona alete mbwembwe pale masuala ya video sasa, yani hadi na wiper na nini. Japokuwa wiper huwa zinatumika kama vile pia moja kati ya salamu katika udereva barabarani.
Barabarani. Huwa nioni.
Unaweza kumwashia taa au ka wiper kidogo ni, lakini sasa sina uhakika hapa anamsalimia nani au anatusalimia sisi.
Hiyo au ndo maana yake nini?
Kwa hiyo tumepigwa hapa, si ndio?
Director Sesam ametupiga.
Kwa hiyo kungekuwa kama kuna hali fulani ya unyevunyevu, mvua ingekuwa sawa. Lakini pia barabarani huko si unajua kuna unaweza kawa labda unasafisha kioo mwenyewe tu.
Hapana. Bila maji mwanangu.
Tumepigwa hapo.
Tumepigwa.
Director Sesa Mzomboko, hebu tuambie, wewe ndio ulitoa hayo maagizo kwamba kijana awashe wiper au kijana alijisikia kuwasha wiper akawasha au alikuwa anabonyeza bonyeza vitasa pale?
Mbwembwe.
Maana ni vitasa muda huo.
Banda la video.
Bwana Mwamba, hapo kwenye dakika ya pili sekunde 48 hapo tumepigwa.
Kwa nini?
Hicho tu kinaonekana sasa kama ni gazeti au kitabu, sijaelewa, lakini pointi yangu ipo kwenye jina la kitabu imeandikwa maana yake nini. Alafu kiangalia kwenye maneno yaliokuwa yameandikwa ndani unaona ni kizungu. Unaona kile ni kizungu, sijui nini nini, unaona ni kizungu. Sasa sijaelewa pale.
Hilo gazeti ni la Kiingereza. Unaliona? Lakini lile jina pale maana yake nini? Alafu pale chini wameandika Music Festival Alive. Alafu vilivyoandikwa mule ndani havina, yani tofauti na jina la lile gazeti na Music Festival Alive. Maana pale ukiona wameandika when it comes to, yani ile ile wamerudia rudia. Ukienda pale wamerudia, na maana jamaa director tuona sisi kama huyu director tuona kama sisi hatujui, akatuwekea Kiingereza kinachotujirudia rudia, anatuchukuliaje wa Tanzania? Anatuchukuliaje wa Tanzania mtu?
Okay. Kwa hiyo ina maana alikopi when it comes ndio inatokea. Naona kuna ya kwanza, paragraph ya kwanza when it comes. Ya pili when it comes, hizo hizo hizo.
Kwani hao wanatuchukuliaje wabongo kwamba hatujasoma mtu imara?
Eh bana, Mboko Sesam. Eh bana, tunaona hapa kweli maana yake nini? Inawezekana alikuwa na maana yake kwamba maana yake nini, alafu chini kwa mfano let's say nyimbo inaitwa maana yake nini. Inaweza ikawa imeenda kuandika katika magazeti ya nje au magazine, lakini kinachoandikwa huko chini kinahusiana na maana yake nini?
Ndio.
Lakini hapa tukiangalia hakihusiani. Lakini kama kingekuwa kinahusiana na maana yake nini, au wanazungumziwa Fresh Boys kwamba walitokea wapi, ilikuwa hivi na nini, inge make sense. Lakini kwa ambacho kinaonekana hapa tumepigwa. Na naweza nikakisia tu nikasema director pengine au editor wakati anaweka hivi ana duplicate, alikuwa anadhani kwamba watu hawawezi kuona.
Ndio.
Kwa sababu ni mbali, hakujua kwamba kuna watu wa banda la What Gang. Yeah, hakujua kwamba watu wataangalia kwa uweledi na miwani nyeusi pia watavua. Kwa kifupi hapa tumepigwa. Sesam, mimi nafikiri next time kama kuna kitu unataka utengeneze, hata kama message labda mtu anaonekana kama ana chat na mtu, namba ya simu na nini, inabidi tuende kwenye uhalisia kidogo. Tupo katika zama za uhalisia. Ili ni banda la What Gang,
banda la video.
Banda la video.
Hapo hivyo unaona kama tumepigwa hapo wanangu. Kwa sababu gani? Hiyo location kama ambayo ashafanya Mondi Central Zone na Jux hiyo.
Of course, yeah.
Kwenye wimbo gani sijui Malume sijui.
Malume.
My Life Malume jamani.
My
Ni My Life.
Malume.
Kwa sasa tumepigwa vipi? Kwa hiyo director haruhusiwi kurudia.
Anaruhusiwa kurudia lakini angefanya hata designing fulani hivi. Si unajua kama vijana wenyewe wapya bado, tunaelewa eh? Fresh boys, yani tunataka vitu fresh hivyo yani. Au ndo maana yake nini wanangu?
Kufanyia
Tujaelewa bwana.
Yaani tungepata unique fulani, sasa mzomboko. Unatufanyia nini?
Jioni ya leo.
Au unatuchapa hizo mboko? Usifanye hivyo bwana.
Bana, kwa hiyo hii location ndio ile ile kwenye video ya Moni Central Zone pamoja na Juma Jux.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kurudia location ni makosa.
Dhambi
Ni makosa, yani angebadilisha, yani tungepata ni kiengo fulani tofauti na pale. Licha tu ya hivyo, yani kwamba hao kwa sababu si wapya. Kwa sababu wengi tuna tension ya kuwaona. Kwa hiyo tukiona tena kitu tulichokiona kwa Juma Jux na Moni inakuwa yani haileti maana. Kwa hiyo tunajiuliza sisi kama sisi hiyo ni maana yake nini?
Bwana gang, mambo vipi?
Banda la video.
Oya mwamba, hebu stop hapo. Nahisi kama tumepigwa kitu. Unaona hizo taa kwenye gari hizo? Sijaelewa walikuwa na maana gani. Hizo taa angefanya maujanja maujanja mengine director singeonekana direct kwenye gari hivyo kwamba zimewekwa. Nahisi kama zimeweka na mashaka. Sina uhakika ila nina mashaka, nahisi tumepigwa kitu hapo. Angefanya maujanja mengine akaficha hizo taa, isingependeza zionekane live hivyo. Tumepigwa.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Bukoba.
Ah, lazima wewe una uwenyeji wa kule. Nakubali. Kwa hiyo hapo tumepigwa hapo. Zile lights zile zinaonekana kama vile za kuwekwa yani.
Za kuwekwa maana yake nini sasa?
Ehe. Kwa hiyo kwa maana hiyo pale tumepigwa, si ndio?
Tumepigwa.
Sina uhakika ila nahisi tumepigwa.
Kwa hiyo ilitakiwa afanyaje pale unapoona?
Angefanya maujanja mengine ili mradi taa zisionekane direct kwenye gari kwamba zimebandikwa. Yaani mimi ninavyoona kwa jicho langu mimi naona kama zimebandikwa.
Angefanya maujanja ya kuficha ili mali tuone watu wapo kwenye gari, ila hizo taa zionekane kwamba zimewekwa.
Zile za kwenye gari za kawaida, zile za kwenye gari za hapa zinatosha, hazitoshi kwa mwanga basi?
Sasa hao ni maujanja ya mtu mwenyewe anakuwa anawaandaa, angeficha yani isingeonekana moja kwa moja.
Bana, mtu wa light hapa sisi tunadili na wewe. Hapa kuna namna hapa umekula hela ya watu afu ukapita hivi, hapa umezingua hapa. Next time kama unatakiwa wapate watu kwenye gari vile, ilibidi uangalie namna gani unaenda kuposition lights zako, unaziweka wapi ili upate kitu kizuri. Haipendezi kuona sisi tunaona lights pale pale alafu tena tuna Fresh Boys I say, yani wewe bwana location ukachelewa. Hapa tena hivyo hivyo. Na midoli tena.
Huyu mwanangu mshikaji wangu.
Inakuwa wanao wako wapi?
Wanakuja hapo hapo nje, wametokea hapo Bakita, wamepotea njia ya kuingilia.
Wamepotea njia ya kuingilia.
Eh, kwa kutokea hivi.
Kwa hiyo wewe ndo wa kwanza umewahi.
Tumekuja hadi hapa ila tibuo ilibidi awastue machizi wasogee hapa.
Aha.
Kwenye mlango.
Da, hatari. Unyama lakini. Za mihangaiko?
Shukuru Mungu.
Au nyamhangaiki?
Nahangaika tayari.
Sawa, hapa tukopo tunaangalia hii video hapa wakati mmekaa kwenye hili gari ndani hapa. Hapa mwanzoni hapa hivi. Hapa kwenye katikati hapa. Kwenye gari naona hizo lights ni kama zimelazimishwa. Ilikuwaje kwaje? Mtupe picha hapo.
Ah, okay. Hizo lights za ndani. Kuna sijui wanazihitaji wenyewe wataalamu, ila kuna light nice specific kwa ajili ya kushutia sehemu yenye kiza ambayo haiwezi kutoa natural light kama kwenye gari. Zimefungwa juu, sijui hata wamefunga vipi wale wakali mzee. Sema zimefungwa juu, moja mbele, nyingine nyuma kule. Kwa hiyo zipo ukiziwasha zenyewe kuna sehemu ya kuongeza mwanga na kupunguza. Na tukawasha na taa kidogo kwa mbali.
Okay.
Yeah, mzee wangu ndio ikatokea hiyo rangi.
Banda la video.
E bwana gang, mambo vipi? Nyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Nakubali Fresh Boys wamefika hapa japokuwa wamechelewa fulani hivi ukingoni. Sema da. Inabidi tuishi nao. Oya, e bana, nyinyi mlikaa na hii video mkaiangalia. Hebu tupeni kosa lenu moja ambayo mliliona nyinyi wenyewe tu.
Kosa. Kwani kuna makosa kwani? Watu wamesema kuna makosa?
Kosa au changamoto?
Sio tuwasikilize nyinyi au nyinyi
kabla hii nyimbo haijatoka nyewe wenyewe mlikaa kwanza kabla mjaruhusu iwe out, mliangalia kuchambua makosa pale mlipokosea.
Yeah, of course. Nyimbo tumekaa nayo mwaka mzima kabla ya kutoka.
Sawa, ngoja twende straight. Kuna location hapa hii mwanzoni kabisa hapa hivi. Tulizungumzia tukasema kwamba Amoni Sentozone ametumia hii location hapo kwenye My Life. Na director sasa Mohamed amepiga pia engo hiyo hiyo mahali hapo hapo mpaka watu wa bandani wamegundua.
Okay.
Mlikuwa mnajua kwamba hiyo location isha kutumika na mnaenda kutumia engo hiyo hiyo au mlikuwa mjui?
Okay. Wewe mwenyewe uko na experience na hizi issues za kushoot, au sio? Location zile zile. Sema inategemea na mtu, director naye akienda pale anashoot vipi, unajua? Sasa kama tumetumia hata mimi nikaja au nikashoot, akaja nani akashoot, lakini mimi nikija inategemea na shoot vipi. Sisi video yetu kile unachokiona tulikuwa tunajaribu kupicture vitu vya tofauti. Sio, unaelewa? Ndio maana hata wakati tunamuelezea Sesam idea yetu sisi ya kushoot, alikuwa anashangaa, inawezekana, inawezekana. Kwa hiyo kila kitu tunachokiona, kila set tunayoiona huko ni design ya idea ambazo tulikuwa tunampa Sesam sisi kufanyika. Kwa hiyo location sio tatizo, inategemea umeshoot nini.
Alafu pia mimi kuna wanangu wameenda huko wanapajua hapa shoot wa nini? Wanabata tu.
Sawa, okay, tunakuja katika hii sekta hapa hivi. Maana yake nini gazeti hilo hapo ni magazine whatever. Kimeandikwa nini humu ndani ya hiyo magazine?
Umesoma?
Hii ni English medium fulani.
Yaani ni nini mbona kilichoandikwa ni hicho hicho? Tusikilizane kidogo basi. Kilichoandikwa pale ni hicho hicho tu, when it nini, when it nini. Yaani kama yani habari ilikopo ni nini pale?
Pale bro, mchongo ni front page unajua. Unajua gazeti kila gazeti.
Vichwa vya habari.
Yeah. Kila gazeti.
Sawa, tukiangalia ndani ya yale maandishi. Yaani kilichoandikwa pale vile kwenye paragraph ya kwanza, when it comes. Ukienda kwenye nyingine tena when it comes, huku pia when it comes, ni hicho hicho, ni hicho hicho. Kwa nini hakufikiria kuandika hata ujumbe ambao unawahusu nyie, mtu akiangalia video yenu apate elimu hapo hapo, awajue Fresh Boys kwanza walianzia hapa, Kwa nini aliamua kuduplicate tu hivyo tu kuweka? Hakudhania kwamba sisi tunaweza tukakaa tukasoma au vipi?
Nimesikiza content ya hii nyimbo kwanza. Maana yake nini?
Hapo content wimbo ni maana yake nini? Ni kwa Kiswahili. Kwa nini gazeti lionekane linaelezea Kiingereza wakati wimbo ni kwa Kiswahili?
Inabidi ubaki na
Tunaenda gobo bana.
Sio kama
Ndo maana yake nini? Inabidi ujiulize.
Lakini mimi okay sawa, mimi labda nikitaka kumsemea mimi Sesa Mzomboko, sawa.
Ngoja tuwasikie, ngoja
The idea ya gazeti ni kwamba yani tulichokuwa tunakideliver sio hayo maandishi, au sio? Tulichokuwa tunakideliver ni hicho ambacho tunakisikiliza. Lakini tulikuwa tunajaribu kushow some creativity, sawa. Ni jinsi gani sisi tuna make headlines, sawa, kwa kitu tunachokifanya. Ndio maana ya maana yake nini, au sio? Kwa hiyo unapojiuliza hii maana yake nini, mimi nafurahi yani. Ndio maana Lakini
Nataka.
Banda la video.
E bwana gang, mambo vipi? Nasema tuwalete tusiwalete? Walete tena. Safi kwa haraka haraka sasa, kwa sababu hao wamechelewa, nataka niwape adhabu. Adhabu hiyo nataka wewe uchane verse ya huyu na wewe uchane verse ya huyu na wewe uchane verse ya huyu na huyu achane verse ya huyu kwenye maana yake nini? Msiniulize hiyo maana yake nini. Hapa twendeni chap chap, hatuna muda.
So tunaanzia kule, tunaanzia
Wewe uchane verse ya huyu na huyu achane verse ya wewe. Na mtajua nyie sasa.
Anza 10K.
Nipe chorus fulani ile.
Hii maana yake nini nataka?
Unataka mbio unaweza, ila ukipata njisogeza. Ndo hawa hana jaza meza na demu nempa fedha, si ukubule tuna mega, akija kwako najikweza. Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini?
Sasa hiyo manake nini?
Kujiuliza unachokiona nini? Nataka kusali hauna dini, kipi wewe unataka? Huku kwetu huwezi fanya nini? Kifo cha mashaka kadaudi balala kwenda chini, usitizame chini ukiona fresh boys in a minute. Kama unajiamini fanya wepini, ni kumaanisha waoni unafanya nini? Waoni kama weka pesa straight to the business a minute.
From the start to the finish. Nilichosikia kwamba unajiuliza What else?
si tunafanya nini? Kujiuliza nini?
Ulize maana
unafanya nini? Tutabeba madini.
Basi basi bwana gang, mambo vipi? Basi. Bwana gang, mambo vipi? Nasema tuwalete tusiwalete? Nakubali goma lenu hili hapa tayari. Hebu mnalizungumziaje? Wanalipata wapi? Digital zipi platform wakaenda wakalichukue huko?
Ngoma inapatikana YouTube na kwenye video inapatikana YouTube official video iko live kabisa, na kwenye streaming platform zote Spotify, Boomplay, Audiomack, kokote kule unapopataka wewe, kokote itakapokupendeza ipo, andika tu maana yake nini, itakuja pale Fresh Boys.
Exactly. Twa.
Na kwenye social zote tunapatikana Fresh Boys TZ.
Nakubali.
Banda la video.
Mtimara.
Yo.
Yule jamaa huyo mjanja mjanja sana. Of course. Hapa tulivyokuwa tunaangalia changamoto, moja ya changamoto kubwa alikuwa ni yeye, alichelewa location.
Achana na hiyo sasa. Kuna nyingine kwenye video mule anashuti. Kweli tunaona anapiga piga hivi mambo. Kuna mda mwingine alitaka kujinyonga, alijifanya hivi. Ile maana yake nini? Ile maana yake nini?
Basi. Maana yake nini jamani? Wewe, hiyo maana yake nini maana?
Changamoto mtu imara.
Oya, labda tu niwaambie kinachofanyika humu ndani, hawa ni fresh blood, fresh boys. Kwa hiyo wanaleta vitu vipya vipya. Vingi utaviona ni vigeni kwenye macho yako, kwa hiyo inabidi uvizoee. Ndio maana unaona siku hizi mpaka kwenye mapiano yenyewe tupo humu baba. Si ndio maana yake bana tuna yani kwamba ni humu, ni humu, yani ni kanuni tu. Kwa hiyo ni vitu fulani hivi vipya vipya tuvipokee. Watu wapya wanakuja na vitu vipya. Hawa ni Fresh Boys. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo nyingi sana. Ulikuwa nao mwanzo mpaka mwisho. Huu ni ukingoni sasa. Shout out nyingi sana ziende kwa mwanangu director Sesa Mzomboko. Ametisha kabisa kwa ukubwa humu ndani. Yale ambayo tumeyazungumza, inabidi uyachukue hayo na watu wako wa lights na nini. Timu inabidi iwe strong kabisa, lakini moja kati ya madirector ambao ni hatari kabisa, wanafanya vizuri, huwezi kuacha kumtaja director Sesam Zomboko.
Yes, sir.
Kula chuma hicho.
Hatari sana. Lakini kuachana na hayo pia inabidi niwashukuru Fresh Boys kwa kutokea hapa, kwa mimi kwenda location kule. Country Boys, unyama ni mwingi gigi baba. Nuru fulani hivi J4 Baba Shop Sinza pale Kamanyola hapa chini hapa sasa wakasema sikiliza, hili swala hili tunawachia wenetu Lauban Tycoon na Koli Tycoon. David Sport yeye akasema idhini na mamlaka ya miguu ya Mwamba Kachili niachieni mimi David. Naona shughuli hiyo. Na Nuru wa. Wewe kaka Aida, shout out nyingi sana ziende kwa mwanangu David Sportwear, nenda pale Kariakoo jirani na msikiti wa Idrisa, kachukue vidonge vyako, kachukue dundo, kachukue vifaa vya mazoezi, majezi jezi manini, kaka Aida. E bana, all in all tumeua.
Aya, muda wa banda. Tuingieni bandani.
Wewe. Au bado sijaongea kibabe? Au bado sijaongea kibabe?
Wapi hapo? Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video. Wewe
kwenye banda pindi ndo linaanza. Steering mtu imara, funga mkanda.
Banda la video.
Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo banda la video.
Naitwa Mwamba Kachilo on this one.
Video. Wewe banda la video. Yeah.
Vitu kama hivi uweze kupata Afrika Mashariki na Kati, utaviona kwangu hapa.
Yo, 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 what up? This is Diamond Platnumz and you're watching Wasafi TV na hii ni banda la video na mtu imara Mwamba Kachilo on this one. You already know. Danger.
Banda la video.